Na watu wanafikiri Yesu alikuja tu kuambia watu waende mbinguni. Kwani alivyomuokoa yule kahaba aliyetaka kupigwa mawe ilikuwa ni right judicial. Yaani yule kahaba Yesu alivyomtetea ndio kama ile iliyotokea kwa Gwajima. Ndio maana Yesu aliuliza asiyetenda dhambi awe wa kwanza kupiga jiwe.
Ndugu yangu, najua una wakati mwema. Naomba sasa tuungane na Boniface Anyisile Mwabukusi ambaye ni wakili wa kujitegemea lakini pia ni rais wa chama cha wanasheria Tanganyika, yani Tanganyika Law Society maarufu wengine wanaita TLS. Wakili Boniface Mwabukusi ameamua kujitenga na chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambapo baadhi wanadhani kwamba yeye ni mwanachama ama alikuwa ni mwanachama pia kwa namna moja ama nyingine katika harakati hizi ambazo zinaendelea za no reform no election, lakini yeye anaamua kuweka wazi msimamo wake akisema yafuatayo katika ukurasa wake wa Facebook. Wakili Boniface Anyisile Mwabukusi anasema, mimi sio Chadema wala sifungamani na msimamo wa Chadema katika utekelezaji wa majukumu yangu au mahusiano na rafiki zangu. Mwabukusi anasema, mimi ni mwanachama wa NCCR Mageuzi, chama ambacho naamini katika misingi yake ya awali ya kupigania mageuzi ya kweli. Anasema hata hivyo, sitakiwi kuwa mtumwa wa kila uamuzi au mwenendo wa chama changu, hasa pale ninapoona mwelekeo wake hauendani na dhamira yangu ya kweli ya kupigania haki, demokrasia na maslahi ya wananchi. Chama changu kimeamua kushiriki uchaguzi. Anasema mimi nimechagua kutojiunga na mchakato huo kwa sababu siamini kama mazingira ya sasa yanaruhusu uchaguzi huru na wa haki, na ni haki yangu ya kikatiba. Wakili Mwabukusi anaendelea kwa kusema, ninapokemea dhuluma dhidi ya Chadema au chama chochote cha siasa, hiyo haimaanishi mimi ni mwana Chadema. Ninapokosoa hatua au sera za CCM au ukandamizaji wa mageuzi, sio chuki, bali ni matumizi ya haki yangu ya kikatiba kutoa maoni na kuhoji masuala yenye maslahi kwa umma. Kukosoa si chuki, kutetea haki si usaliti, kutokubaliana na mfumo sio uasi. Wakili Mwabukusi anaendelea kwa kusema, mimi ni Mtanzania kabla ya kuwa mwanachama wa chama chochote cha siasa. Hivyo ninayo haki ya kuwa na marafiki, ndugu na wapambanaji kutoka pande zote za kisiasa, wawe ni Chadema, CCM, NCCR, ACT au wasiokuwa na chama kabisa. Asema siwezi na sitokubali kufungiwa ndani ya boksi la itikadi finyu wala kupangiwa marafiki na maadui kwa misingi ya vyama vya siasa. Wakili Mwabukusi anaendelea akisema kabla hajamaliza, anasema mimi huheshimu tofauti za mawazo, huheshimu watu waliotofautiana nami, na ninaamini katika nguvu ya umoja kupitia utofauti wetu, yani unity in diversity. Anamaliza akisema Tanzania ya sasa inahitaji watu watakaochagua kusimama upande wa ukweli na haki, si kwa sababu ya vyama, bali kwa sababu ya dhamira njema na uzalendo wa kweli. Wakili Mwabukusi baada ya kumaliza andiko lake hilo, wasomaji wake wakiwemo Gwakisa Barton Gwakisa anasema Mwabukusi ni mmoja tu. Alfred Mwakasala anasema bado sijakuelewa vizuri ndugu. Ninachofahamu toka mwanzo ulikuwa muumini wa reforms na katiba mpya. Hakuna mtu aliyekupangia marafiki, lakini nikuulize kitu, iwaje umpigie debe mgombea anayeenda kugombea uchaguzi ambao wewe mwenyewe huamini bila reforms? Ndugu Chief wa Busokelo na mtu wa Nseria, nimewahi soma makala zako nyuma na comments zako baadhi kwenye posti za watu ukipingana na watu kusimama na Humphrey Polepole, ukikiri mwanzo hawakuwahi kukemea walipokuwa kwenye mfumo. Sasa huyo unayempigia debe anaenda kwenye mfumo tofauti na Humphrey. Ndugu Marafiale, ninachokifikiria Ni sawa na mtu aniambie sili nyama lakini nakunywa mchuzi wa nyama. Kwa hapo niko kinyume na mtazamo wako. Lakini wakili Boniface Anyisile Mwabukusi anajibu kwa kusema, Alfred Mwakasala, soma hoja na elewa kilichoandikwa. Unaulizaje jambo ambalo tayari jibu limeandikwa? Olaiza Ochulele anasema, Alfred Mwakasala, kwa kifupi mimi naamini 100% hujamuelewa. Kuhusu Polepole nakumbuka alisema iwaje awali Polepole alikuwa kwenye mfumo huko nyuma, ila hakuwahi kusema chochote, ila kwa sasa ndo anatoka kusema meaning ni patriotic wa muda na sio kudumu. Hapa hupo sahihi 90%, ila 1% napenda kuwashauri msimuache Polepole akaacha kuongea ya msingi. Let us know what has remained. Pili, nataka kukuuliza swali. Wewe kama wewe, ni rais yupi anamsema anamfanyia campaign ingawa yeye anajua hakuna reforms? Maana nimesoma alichokiandika na nimemfuatilia toka ishu ya bandari akiwa yeye na Mdude na sijawahi ona. Maybe tusaidie, ila ujibu kwa hoja. Humphrey Mafuri anasema eti Simba na Yanga mchezo wa dabi Mo ndo awe refa. Acheni kutuzuga bwana, Tanzania hakuna upinzani wote ni CCM, ila mnaturudisha nyuma sana. Hata katiba ni ile ile ya mwaka 77 ya chama kimoja. Humphrey Mafuri anaendelea kwa kusema, mimi na washangaa hawa wasomi wetu, wanasheria wetu, wanawezaje kuingia kwenye uchaguzi ambao tume ya uchaguzi iko juu ya sheria? Kuwa 90% ya watumishi wa tume ni makada wa CCM. Msomi gani anaweza kushiriki uchaguzi? Haki iko wapi hapo? CCM itashinda miaka yote hadi mwisho wa dunia. Chambo anasema Mwabukusi, asante. Yanaweza kana, anasema Alfred Mwakasala, Marafyale anajichanganya, huenda kamchuzi, kumbe anajua kwa ajaeleweka, itakuwa ni maziwa yaliyogoshiwa. Edwin Asubisie anasema Alfred Mwakasala, bila kufungamana na maudhui yako, niseme tu una utashi na akili safi, mtambuka na yenye afya, very holistic with due impartiality. Huyu Job Mtungwa anasema nilipokuwa na waona Baba Levo na Mwijaku online kila nikiweka vifurushi vya intaneti nakutana nao, nikajua Tanzania ina mbegu za hovyo za wanaume kweli. Kumbe wapo wanaume wa ukweli wanajaa mitaani na hatujui, au ndo hawa wanaotekwa tekwa. Ibrahim Exaudi anasema kwa kweli wananchi tunataka katiba iwekwe kipengele cha mgombea huru asiyefungamana na chama chochote. Baraka Gleison anasema siwezi na sitakubali kufungiwa ndani ya boksi la itikadi finyu wala kupangiwa marafiki na maadui kwa misingi ya vyama vya siasa. Mimi huheshimu tofauti za mawazo, huheshimu watu waliotofautiana nami, na ninaamini katika nguvu ya umoja kupitia utofauti wetu, unity in diversity. Tanzania ya sasa inahitaji watu watakaochagua kusimama upande wa ukweli na haki, si kwa sababu ya vyama, bali kwa sababu ya dhamira njema na uzalendo wa kweli. Hii ni nukuu ambayo ameinukuu kutoka kwenye andiko la Boniface Anyisile Mwabukusi. Lakini Aaron Mwalupiki anasema na kuunga mkono, tunaweza kuwa tofauti vyama, lakini mimi napenda Chadema, wewe unapenda NCCR, lakini na mawazo yetu au misimamo yetu ikafanana. John Mwaikombe anasema being Chadema doesn't mean your philosophy relate. Chadema isn't a place for wrong justification, but it may be a protruding range of domestic motives. The TLS president should not be caged in political party ideology. We trust Mwabukusi will vow his slogans and his trust. Kasela Mdachi anasema kaka, umeongea vizuri na umejipambanua vema sana, nashukuru kwa hilo. Lakini wewe ukiwa rais wa TLS na mshauri mkubwa wa jamii katika masuala ya kisheria, ni vema ukawa na jukwaa rasmi Ukizingatia hivi sasa nchi yetu ipo kipindi kigumu cha uchaguzi na mang'amung'amu. Kuna viongozi wakubwa tu tena wenye ushawishi katika jamii tumekuwa tunawaona katika majukwaa ya no reforms no election, na hao hao tunawaona katika majukwaa ya Oktoba linda kura yako. Hapo ukweli kaka, kuna watu wengi tunawaamini kama wapigania haki. Sasa jana tuliokuwa upo katika jukwaa la no reforms no election, kesho ukawa katika jukwaa la Oktoba tunalinda kura. Hapo unadhani sisi wanyonge kaka mkubwa tunakaa katika kundi gani? Boniface Mwabukusi anasema sidhani kama umeweza kuniwekea sehemu yoyote niliyosema no reforms no election. Huu hapa ni ukurasa wangu rasmi verified, na maoni yangu ni msimamo wangu binafsi. Material Riser anasema wenye elimu ya form 4 hawawezi kukuelewa kiongozi, ila wenye D2 tunakuelewa sana. Lumuli Kasiupa anasema tafadhali endelea na msimamo wako huo wa kuwa analytical and objective katika kuyachambua masuala mbalimbali. Tunaupenda na kuuthamini sana uzalendo wako wa kudai katiba mpya sio ya aina ya kikatiba fulani kautwako, katiba iliyopendekezwa na wana CCM peke yao. Tunataka katiba mpya yenye msingi unaofanana na rasimu ya tume ya Jaji Warioba. Ndani ya rasimu hiyo wananchi walipendekeza muundo wa muungano wa serikali tatu: serikali ya Tanganyika, serikali ya Zanzibar na serikali ya shirikisho. Hiyo ndiyo katiba mpya tunayoitaka na muda wake ni sasa. Alei Mwankafule asema kajunjumele, asante. Orestio Emmanuel asema hakika penye haki upendo hudhihirika bila kujali itikadi za vyama. Penye uminyaji wa haki na dhuluma, chuki kubwa itawagawa wananchi kabisa. Leteme Lekimboipoi anasema tunakutaka Watanzania tuvushe. Ama kwa hakika watu wengi wazalendo wa nchi yetu wanataka mtu wa aina yako kifikra, msimamo na mfumo wa sheria. Ingeruhusu mgombea binafsi, ni kwa fursa hiyo ungechaguliwa na Watanzania nafasi yeyote unayotaka wewe. Unafaa hasa hata kuwa rais wa nchi. Mwakimperi Jason asema naam, kupinga na kuwa tofauti juu ya msimamo kandamizi ya watawala, huo ndio upinzani wa kweli ambao umedhamiria kukomboa jamii. Vyama vya siasa ni viwanja vya kuchezea final na sio mazoezi kwa majeruhi yanayoweza kutokea mazoezini na kukwamisha kushindwa kucheza fainali. Majeruhi wengi wa mazoezi ndani ya wamekuwa na makovu yasiyoponyeka, hivyo kubakia kalamu na wengine kuunga mkono yaliyoyapinga. Lumuli Kasupa anaendelea kwa kusema maneno ya hekima na busara ya Rais TLS BK Mwabukusi. Asante kwa kuunga mkono msimamo wa no election, no reforms, no election. Kimsingi nadhani kama mtazamaji mlikuwa mmefuatilia mahojiano yangu pamoja naye, ili swala la no reforms no election, kimsingi wakili Mwabukusi yeye haungani nalo, na alitoa hoja ambazo alizieleza, na kwa manufaa tu hapo baadaye nitakuwekea kile ambacho alikisema kuhusiana na hiyo no reform no election. Mtazamaji, haya ni baadhi ya maoni kutokana na andiko la Boniface Mwabukusi akikiri kwamba yeye hafungamani na swala la Chadema, ama yeye pia si mwanachama wa Chadema na wala haungi mkono misimamo hiyo, akisema mimi sio Chadema wala sifungamani na msimamo wa Chadema katika utekelezaji wa majukumu yangu au mahusiano na rafiki zangu. Tafadhali mtazamaji, nawe unayo nafasi ya kutoa maoni yako kupitia kwenye comment selection hapa Nyikani TV Africa.
Ila principle kuna watu ambao mimi nikijuaga wababaishaji ndio nasemaga kabisa. Kuna wababaishaji 14 mimi nasemaga kabisa, mimi binafsi hatuelewi, lakini kwa wale serious ambao ni contestant, TLS ni wa wote.